Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Tabia Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tumeambiwa tusiende na protokoli yote, makatibu wakuu, ndugu viongozi, waheshimiwa mabalozi. Nimefurahi kumuona rafiki yangu Balozi Bato yuko hapa na sisi, wawakilishi wa taasisi mbalimbali za kimataifa, ndugu wanahabari katika makundi yenu, mabibi na mabwana, viongozi wa dini ambao mko nasi hapa, na wote ambao mko nasi hapa. Niwaulize tena, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Naomba mniruhusu na mimi niongeze sauti yangu, niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu tujalia uhai, uzima, neema ya sisi kukutana hapa leo kwa jambo hili tunalolifanya. Lakini pia baada ya shukrani kwa Mungu ni kushukuru Waziri Nape kwa kunialika kushiriki kongamano hili muhimu sana kwa tasnia ya habari nchini. Lakini vile vile niipongeze wizara na wote waliohusika na maandalizi mazuri ya kongamano hili. Hongereni sana. Kabla sijaendelea, ndugu zangu, naomba niwape rambirambi zangu kwa wanahabari wote kwa kuondokewa na mwenzenu Balozi Ferdinand Ruhinda aliyefariki tarehe 14 Juni 24. Marehemu Ruhinda alihudumu vyombo mbalimbali vya serikali na alikuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa tasnia hii nchini. Sasa pamoja naye kuna kifo kimetokea na kimenigusa sana, cha mtoto mdogo albino. Alikuwa anacheza cheza nyumbani, katekwa, wamekwenda wamemnyofoa nyofoa, siku tatu hakijaonekana, kimeonekana kimeshaharibika. Sasa pamoja wote wawili, naomba tusimame dakika moja tuwaombee. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amen. Ndugu zangu, niwashukuru pia wadau wa sekta hii kwa mwitikio mkubwa wa kuhudhuria tukio hili. Nilipoingia nilidhani nitakuta watu nusu ya walokuwepo, lakini nilipoingia nikakuta hey, ukumbi umejaa. Kwa nawashukuru pia, na hii inaonyesha kwamba sekta hii sasa ina mshikamano na mnafanya kazi kwa pamoja. Nimefurahishwa na ushiriki mpana wa wadau mbalimbali wa sekta binafsi pia, asasi na jumuiya mbalimbali za wanahabari. Hii ni ishara kwamba wizara inafanya kazi kwa karibu na wadau wengine au wadau wake. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza wanahabari waliochaguliwa au kupata tuzo mbalimbali kimataifa. Naomba niwatambue wachache ambao baadhi yao nimewaona wako hapa. Wa kwanza Bi Beatrice Bandawe. Yuko wapi? Aliyepata tunzo ya mwanamke kiongozi katika chombo cha habari kutoka Umoja wa Magazeti Duniani One Africa IFRA. Ni mara ya kwanza tunzo kama hii kutolewa kwa Mtanzania. Tunamshukuru sana. Lakini pili, Bwana Emmanuel Ernest Sungura aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa mtandao wa mabaraza huru wa Afrika. Asante sana kwa kutuheshimisha. Tatu, mdogo wangu Deodatus Balile aliyechaguliwa kuwa rais wa Jumuiya ya Wahariri Mashariki mwa Afrika. Na nne, Bwana Kajubi Mukajanga ambaye alichaguliwa kuongoza Baraza la Vyombo vya Habari Afrika Mashariki. Sasa hawa kwa niaba ya wote wengine tunawashukuru sana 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 kuiwakilisha Tanzania vizuri. Mafanikio hayo yanatokana na uwezo wenu, vile vile ni utambuzi wa mchango wenu katika tasnia hii kwa ujumla. Hongereni sana kwa kuaminiwa na kupewa tunzo na nafasi hizo. Endeleeni kuwa mabalozi wetu. Lakini pia nishukuru mashirika yote, NMB, Vodacom na wengine wote walioshika mkono shughuli hii, lakini wanaoendelea kuwashika mkono waandishi habari katika kazi zao mbalimbali, na washukuru sana. Niungane na waziri nami kumshukuru Bwana Matinyi kwa kazi nzuri aliyoifanya akiwa msemaji mkuu wa serikali. Niwaahidi tu kwamba ataendelea kuwa nanyi. Mtamtumia kwengine, lakini muda baada ya muda atakuwa nanyi kuongeza msukumo. Ndugu zangu wanahabari, mimi binafsi siamini katika ukiritimba wa mawazo au fikra, yani monopoly of ideas. Ninaamini katika kusikiliza sauti na mawazo ya wenzangu. Utakumbuka kuwa tarehe 6 Aprili mwaka 2021, siku chache tangu kukabidhiwa dhamana ya kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikutana na kubadilishana mawazo na wahariri wa vyombo vya habari. Na wakumbuka waliokuwepo, alikuweko Balile, alikuweko Machumu, alikuweko Kibanda, alikuweko, na wakumbuka wanne watano na wengine. Na katika mkutano ule waliuniuliza maswali mengi sana, lakini ukiwasoma maswali yao walikuwa kama hivi, utafanya nini? Hivi utaweza kweli? Hivi itakuwaje? Sasa nadhani jawabu wanazo wao baada ya muda kupita. Lakini nilikutana nao na kubadilishana nao mawazo, ambapo niliwahakikishia ushirikiano mkubwa na kuahidi kulinda uhuru wa habari au waandishi wa habari, lakini pia uhuru wa vyombo vya habari kwa ujumla. Leo hii najisikia fahari kwamba uhusiano baina ya serikali na vyombo vya habari unaendelea kuimarika. Yale malalamiko ya hapa na pale kwa kiasi kikubwa yamepungua. Nimesoma taarifa ya taasisi ya vyombo vya habari Kusini mwa Afrika, MISA, ya mwaka 2023. Kwenye taarifa iliyowasilishwa na MISA tawi la Tanzania, MISA-TAN, wamekiri kwamba uhuru wa vyombo vya habari nchini umeimarika sana katika kipindi hiki. Hasa kipindi hiki, sijui definition yake nini, mwaka mmoja, miwili, mitatu, sita, kipindi hiki sijui definition yake nini, lakini ndivyo walivyoandika katika kipindi hiki. Hapa nayakumbuka sana maneno ya aliyekuwa waziri mkuu wa India, Mheshimiwa Jawaharlal Nehru, ambaye alisema, nami nakubaliana naye. Yeye alisema akiambiwa kuchagua, anasema nina hiari ya kuchagua uhuru wa vyombo vya habari pamoja na changamoto zake katika kuutumia uhuru huo. Bado ana hiari ya kuchagua uhuru wa vyombo vya habari kuliko kufinya uhuru wa vyombo hivi. Haya ni maneno ya Nehru. Ni maneno ya Waziri Mkuu Nehru wa India wakati huo, ambao na mimi 100% nakubaliana naye. Hii ni kwa sababu vyombo vya habari vikiwa huru vinagusa kila pembe ya maisha yetu. Vinafanya kazi muhimu ya kutoa taarifa zinazoelimisha, kuamsha na kuandaa umma kwenye mambo fulani. Vinahamasisha kupokea ujuzi mpya, taarifa za maendeleo ya kiteknolojia katika sekta za uzalishaji, lakini pia maendeleo na ustawi wa jamii zetu. Vinafichua maovu na kutowajibika kunakofanywa na watumishi au watendaji wa serikali. Vinatoa mrejesho wa hisia na mawazo ya wananchi kwa serikali yao. Na waona mnakopita pita huko kuhoji, wananchi wanasema sisi viongozi tunapata mrejesho kutoka kwenu. Lakini pia vinatoa Vinafanya kazi ya kuelimisha na kukuza demokrasia. Hivyo ni vyombo vya habari ukiwapa uhuru wafanye kazi yao. Sasa haya ndiyo mambo yanayoifanya serikali kujenga na kuimarisha uhusiano mwema na vyombo vya habari. Vyombo vya habari si mshindani wa serikali, bali ni mdau na mshiriki muhimu wa shughuli za serikali. Hivyo ndivyo vyombo vya habari. Huko nyuma huko kuna kipindi fulani hivi vyombo vya habari na serikali tulikuwa tunavutana, wao wamevuta na nyinyi mnavuta na nyinyi mnavuta, lakini tuliona hatukufika pahali, si ndio? Katika kipindi hicho, na mimi sina definition ya kipindi hicho, kama nyinyi mlivyoandika kipindi hiki na mimi nasa kipindi hicho, sina definition. Kwa hiyo hatukufika pahali pazuri sana, lakini tulipoamua kukaa kitako kuzungumza, tukaamua kufanya kazi pamoja, vyombo vya habari na serikali, angalau tunaona na taarifa mbalimbali za kiulimwengu zinasema mengi kuhusu maeneo hayo. Sasa niseme kwa maana hiyo, serikali haina budi kuweka mifumo ya kisera, kisheria na kitaasisi katika kuimarisha uhuru na mazingira ya kazi ya vyombo vya habari. Na hiyo ndio kazi ambayo serikali tunaifanya. Ninyi ni mashahidi wa jinsi serikali inavyoshughulikia kero za muda mrefu zilizokuwa zikiikabili sekta hii au sekta hii muhimu nchini. Machache yaliyobaki yataendelea kufanyiwa kazi kwa mapitio ya sera ya utangazaji, lakini na marekebisho ya sheria zinazohusu sekta hii. Nimeyasikiliza mengi yaliyosemwa hapa na timu iliyotafiti hali ya waandishi wa habari, basi yote tutakwenda kuyaangalia na nitalizungumza baadaye. Lakini kama wanavyosema Waingereza kwamba it takes two to tango, wito wangu kwa vyombo vya habari ni kuendelea kutumia uhuru wao kwa weledi na kwa kuzingatia ile dhana ya uandishi wa habari wenye uwajibikaji au responsible journalism. Ndio wito wangu kwenu. Serikali utafanya yetu, lakini nanyi chezeni upande wenu. Sa pamoja na wito huo, nivishukuru sana vyombo vya habari hapa nchini kwa jinsi vinavyoshirikiana na serikali katika kutoa habari kwa umma kuhusu masuala mbalimbali yanayoendelea kwenye jamii yetu, ikiwemo harakati za maendeleo na hata majanga yanapotokea, kama mlivyofanya wakati wa maafa ya Hanang na wakati wa mvua za El Nino ambazo zimekwisha hivi karibuni, zilizoleta mafuriko kule Rufiji na maeneo mengine nchini. Kupitia kalamu na sauti zenu, umma ulitambua na kuelewa hatari iliyokuwa mbele yetu na kuchukua tahadhari stahiki. Kupitia sauti zenu, juhudi za uokozi zilifanyika kwa uharaka sana na kwa weledi. Lakini vile vile tulipata michango mingi toka kwenye sekta ya wafanyabiashara na kwengineko, lakini yote ilisababishwa na sauti zenu, kalamu na sauti zenu kuandika kina na kima cha athari tuliyoipata wakati ule. Ndugu zangu washiriki wa kongamano hili, ni dhahiri kwamba vyombo vya habari vinapitia mapinduzi ya kiutendaji au ya utendaji kazi, kutoka tulivyozoea kufanya kazi zetu na kuelekea kwenye matumizi ya teknolojia mpya zinazoibuka kila uchao. Hapa kunakuja changamoto ya vyombo vya habari kutoweza kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia, lakini pia kitaaluma na kiujuzi na kiuchumi pia, kama ilivyosemwa hapa. Kila leo mabadiliko ya teknolojia yanakuja kila leo, kila leo, lakini vyombo vyetu kasi yake ya kuendana na mabadiliko yale ni ndogo, na ni ndogo kwa sababu labda tuna mapungufu kwenye utaalamu, ujuzi, lakini pia fedha, kiuchumi hatuko vizuri sana. Aidha, vyombo vya habari ulimwenguni sasa vinarasimisha maudhui ambayo katika maeneo mengine ya dunia yanakuwa ni tishio kwa mila, desturi, heshima za jamii za maeneo hayo, Lakini pia hali za kisiasa za maeneo hayo. Vyombo vyetu nchini vina wajibu wa kulinda hayo na sio kuhamasisha kwa kisingizio cha biashara. Amegusia kidogo Bwana Tido aliposema kwamba kuna wakati vyombo vya habari vinashughulika na trivial issues, kufanya matangazo madogo madogo, mambo ya hivyo, hawaingii kwenye ufafanuzi au uchambuzi wa issues na kuzitangaza hasa za kisiasa, lakini alijielekeza kwamba mnaogopa msije mkashughulikiwa. Lakini wakati mwingine vyombo vya habari vinajishughulisha kwenye mambo hayo, ni biashara tu kuweza kugenerate pesa. Matangazo nikionyesha hiki wanani hawa watazamaji ni wengi zaidi, likes zitakuwa nyingi, zikiwa likes nyingi nitapata pesa nyingi. Hivyo badala ya kuconcentrate kwenye mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo mimi ninaziona kwamba uwezo, taaluma na ujuzi wa vyombo vyetu, lakini pia kiuchumi, na ndio maana tunakwenda kwenye mambo madogo madogo. Sasa niseme kwamba nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya kongamano hili isemayo toa fursa ya kujieleza, badilisha mtazamo, jenga mustakabali endelevu kwenye sekta ya habari katika zama za kidijiti. Hii kauli mbiu peke yake imeshaelekeza mabadiliko ndani ya sekta ya habari. Na kama kauli mbiu inasema hivi, ina maana wote inabidi tugeuke tuende na kauli mbiu inavyosema. Sasa kwa maoni yangu, kauli mbiu hii imekuja wakati muafaka, hususan ikizingatiwa changamoto nilizozieleza za mabadiliko makubwa ya kiteknolojia yanayoendelea kushamiri kote duniani. Tunapaswa kuyakabili na sio kuyakimbia au kubaki tulivyo. Tunapaswa kuyakabili. Katika zama hizi za uandishi wa kijamii au social journalism, ambao mara nyingi umegubikwa na habari zisizo za kweli au fake news, misinformation, kauli mbiu hii inakupeni fursa ya kutathmini na kutafakari namna ya kuendana pamoja na uhalisia huo wa dunia ya sasa, yani coexistence ya uhalisia wa dunia lakini na kazi zetu zilivyo na jinsi tunavyotakiwa kubadilika. Endapo wanahabari mkibebwa na upepo wa social journalism, mnaweza kujikuta mnaharibu heshima na murua wa uandishi wa habari na kuzua taharuki zisizo za lazima na pengine kuleta maafa. Amesema mmoja wetu hapa kwamba kalamu zenu, nadhani alikuwa Mheshimiwa Kakoso, amesema kalamu zenu jamani ni kali, ni kali mno, na kwa bahati si nzuri au mbaya, wajua jamii zetu wanapenda zaidi mambo yenye ukakasi ukakasi hivi. Akilisoma lenye ukakasi limeandikwa kwenye gazeti au limeandikwa kwenye mtandao, yeye analiamini. Lakini akitoka mtu kulifafanua lile lenye ukakasi aseme ukweli, ni wachache watakaomwambia ah, bro, tumekuelewa, tulikuwa hatujaelewa. Wengine watamshambulia, kwenda huko wewe, nini wewe, uongo tu, hili lililoandikwa ndio la kweli. Kwa bahati mbaya jamii zetu zimejijenga hivyo au zimejengeka hivyo. Nisamee kidogo. Kwa hiyo niseme kwamba nyinyi mnafahamu zaidi kwamba kalamu ina makali kuliko panga. Upanga utachukua unamkata tu mtu mara moja hivi, lakini kalamu haiendi mara moja. Ukiandika moja linaweza kudhuru wengi zaidi kuliko upanga. Kwa hiyo jitahidini kutumia kalamu zenu vyema kwa manufaa ya umma, lakini kwa manufaa ya taifa letu. Faraja yangu ni kwamba miongoni mwa mada mtakazojadiliana zitahusu uendelevu na ustahamilivu wa vyombo vya habari, lakini pia zitahusu demokrasia na uhuru wa kujieleza katika zama za kidijiti.
Zitahusu uandishi wa habari wenye uwajibikaji kama nilivyosema mwanzo, lakini pia wajibu wa vyombo vya habari katika kuripoti mchakato wa uchaguzi. Nitazungumzia pia usambazaji wa matumizi ya matokeo ya sensa na fursa ya changamoto za akili bandia au artificial intelligence. Siku hizi kumezuka neno akili mnemba. Niliwahi kumuuliza mtu mnemba maana yake nini? Nikamwambia imeanzia wapi, ni lugha gani? Maana yake wengine wakaniambia ni Kinyiramba, wengine wakaniambia sijui ni kilugha gani. Nikamwambia mnemba kule kwetu ni majina ya watu, lakini Mnemba pia ni kisiwa ambacho watalii wanakwenda huko kufanya mambo yao, kiko baharini huko kama unaelekea Pemba. Sasa ukiniambia akili mnemba mimi kidogo inanichanganya. Na ukiniambia akili bandia naelewa artificial intelligence, naelewa. Kwa hiyo sasa hivi kuna hizo akili mnemba. Sasa zisije zikatunemba na sisi. Zisije zikatunemba, tukae vizuri, tufanye mambo yetu vizuri. Sasa katika uendelevu na ustahamilivu wa vyombo vya habari, lazima tukubaliane kwamba zama zinabadilika, na hivyo lazima vyombo vyetu viendane na mabadiliko haya. Utoaji wa habari umehamia kwenye mitandao sasa hivi. Wanangu kina Max, huko ndo kumehamia sasa, Jamii Forum, sijui nani nani, wengi wengi chungu mzima, Tanzania Leaks, sijui nani, Tanzania Inavuja, wote huko ndo kunakovujishwa mambo yote. Sasa wale wanangu wa Jumikita, kwanza nakushukuruni kwa kazi nzuri mnayoifanya, lakini mna wajibu sasa wa kujichuja huko, kuhakikisha nani uhuru wa mawazo upo, mtu aandike anavyotaka huko, lakini nyinyi mliyefanya jumuiya kuangalia mawasiliano huko, muweze kuchuja sasa na kuwaelewesha wale wengine wanaoandika wanavyotaka. Tutumie vyombo vyetu, tutumie mambo yetu kujenga nchi yetu, si kubomoa nchi yetu. Watu wakisoma nje tunajibomoa wenyewe, na sifa yetu Tanzania wanayojua hawatuelewi. Najua mimi nikienda nje, nikitoka nikifika kwenye mkutano, nikikutana na wenzangu, Samia hongera bwana, hongera bwana, hongera. Najiuliza, hongera za nini? Mngekuja huko kwetu mkasikia yanayosemwa. Lakini kumbe nje wanayaona na wanayapongeza sana. Njoo Tanzania. Oh, yo, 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 yo. Kwa hiyo Jumikita wanangu, hebu kafanye kazi nzuri. Nawashukuru sana kwamba makongamano haya yanakupeni fursa ya kujitathmini. Je, tunafanya vyema? Je, tumefika wapi? Je, tunakwendaje? Kwa na katika vikundi vyenu vidogo vidogo hivyo, Jumikita, sijui Utamwa, sijui nani nani, hebu kakaeni na kwenyewe mjifanyie tathmini na muone, je, kazi yetu inaleta matokeo chanya, matokeo hasi. Hasi hayaachi kuwepo, lakini yanaathiri kiasi gani kwenye nchi yetu? Nendeni kafanyie hiyo kazi, lakini nawashukuru kwa kazi mnayoifanya ya kusambaza habari. Nitilie mkazo uchambuzi wa habari. Mimi huwa nafuatilia sana mdogo wangu wa TBC, mkurugenzi mkuu, na vipindi vyake vile vya kuita maanalyst, anawasikiliza, wanachambua mambo mbalimbali yanayotokea nchini. Huwa nasikiliza sana. Lakini ukija kwenye kusoma habari zetu, hata kwenye magazeti, uchambuzi ni kidogo sana. Sana yanaandikwa tu, inasemekana yele dededede, tarehe hiyo lilifanyika, yele dedede. Tunafanya reporting rather than analysis za habari. Nadhani tuna uchache wa analysts wa habari. Tuna uchache wa hao watu. Taarifa zetu hazifanyiwi analysis. Mtu anaichukua taarifa nzima nzima anaimwaga hivyo. Ukisoma unasema, huyu mwandishi wa habari kweli? Hivi alijiuliza maswali haya na haya na haya kabla kuandika? Kama alijiuliza kwa nini kaandika hivi? Unajua kuna Tatizo au kuna kasoro katika uandishi wetu. Nitilie mkazo analysis za habari zetu, uchambuzi wa habari zetu. Lakini niseme tu kwamba jielekezeni kwenye habari zinazokubalika, pamoja na kwamba labda hazitawapa umaarufu sana, kwa sababu ukiangalia wenzetu habari zinazoandikwa wanasema ni clean, transparent and reliable news au information ikitoka kwa mwandishi wa habari. Sasa we ndugu yangu, umepita huko umeiokota vovote ilivyo, unaimwaga tu bwa, na ukijua kwamba nimeshalitoa bwa, watasoma huko wataona, lakini kumbe linakurudia. Si mnaandika majina yenu pale chini, na mwandishi wetu Bakari Machumu. Hapo unajiuliza, he, Bakari kaandika hii, mbona hakufa, mbona unakuwa kuna mbona nyingi nyingi hivi. Sasa inakurudia, inakuharibu hata wewe, haiharibu tu uliyemkusudia, hata wewe. Lakini ukiifanyia analysis unaweza ukaiandika vile unavyotaka isomeke, lakini umeianalyze vizuri na anayesoma akaiamini taarifa yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na wale Bwana Tido wa Kongwe, nimeambiwa wewe ni mbobezi, sio mkongwe. Mkongwe ungeenda na mkongojo, mbobezi. Wasimamieni wenzenu. Na niseme ni matarajio yangu kwamba mwisho wa kongamano hili mtakuwa mmeongeza maarifa na ujuzi kuhusu sekta yenu katika zama hizi zenye wingi wa utata wa habari. Zama hizi kuna wingi wa utata wa habari. Kwa hiyo tunavyoandika, hebu tuandike vizuri. Lakini kwa upande mwingine kuna wingi wa utata wa habari unaokabili nchi yetu. Kuna mambo ya shutuma yanapelekwa huko nje ambayo si ya kweli. Sasa waandishi wa habari badala ya kuyachukua yale mkaenda mkayaangalia, mkayachambua, mkaandika ukweli ulivyo, hapana. Unaandika vile vile ulivyolipata. Tanzania yashtakiwa European Union kwa hili na hili na hili. Sasa unaposema Tanzania na unaandika kwa fahari, pengine heading kubwa juu, unamwandika nani? Unamwandika rais. Rais ni taasisi, ni serikali pamoja na wewe. Kama ukimwandika Samia, Samia hahusiki na hilo. Kama rais anahusika, lakini kama Samia hahusiki. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwe wafafanuzi wa hoja tunazopigwa nazo, badala ya sisi kujazia pale tulipopigwa kama nchi. Na we mwandishi wa habari wa ndani unaongeza, hata kama hujafanya analysis, hata kama hujaenda kuangalia hilo jambo, unaongeza tu. Nadhani tuwe walinzi sisi wenyewe, tujilinde wenyewe kwanza. Na wakiona hakuna hiyo room, kwamba wakiandika tasnia yetu ya habari huku, waandishi wetu huku, na wenyewe wanaandika kufafanua mambo, watasema be careful na Tanzania. Ukiwaandika wanakujia juu, wanakujibu na wanatoa facts, hawatatuchezea. Lakini mkiwapa hiyo room watatunyanyasa kila siku. Ndugu zangu wanahabari, nizungumzie kidogo kuhusu kamati ya kufanya tathmini ya Bwana Tido, na nataka niwapongeze kwa kazi nzuri kubwa mlioifanya. Nikupongeze waziri kwa kuunda hii kamati, na inanipa moyo kwa sababu mimi nikitanzwa na mambo ndani ya serikali naunda kamati. Nyie 7, 8, 9 njoni, kuna jambo hili ndani ya serikali, hebu kalifanyieni kazi na kupeni mwezi miwili nileteeni. Sasa ulichokifanya ni ile ile staili yangu ya kuongoza na wewe umeifanya kwako. Lakini pia inaonesha kujitathmini wenyewe, self assessment yetu wenyewe ya sekta yetu, kuliko tungetafuta mtaalamu nje aje atufanyie assessment, angetuandika vibaya sana kwa haya ambayo sisi wenyewe ndani tumeyaona. Lakini tumejitathmini wenyewe, tumekuwa wa kweli, tumehojiana, mmekusanya issues na mmeandika hivi. Na katika haya basi sekta yenyewe itafanya haya, serikali tusaidie haya, wapi watusaidie haya. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa hatua hii ya kujitathmini. Bwana Tido na kamati yako, Hongereni sana. Lakini nilikuwa nasikiliza kwa makini wakati hoja zinakuwa zinawasilishwa na Bwana Tido, lakini na pale kwenye video nilikuwa nasikiliza kwa makini sana, na niseme kwamba taarifa hii imeweka msingi mzuri wa majadiliano ambao mtakuwa nayo kipindi hiki ambacho mko hapa leo na kesho katika mijadala yenu. Kuna mambo kule mkiyachukua mtaweza kuyajadili wenyewe na mtakuja na solution wenyewe. Sisi mtatuletea tu kwamba kwenye hili tunadhani solution ni hii. Kwa na sisi tutaangalia uwezo wetu. Je, hiyo solution ndio au tunaidilute vipi au tunaiongeza vipi? Hilo ni jambo jema. Lakini niseme pia kwamba pamoja na yaliyoandikwa na mtakayoyajadili, mimi niache maagizo kwa Mheshimiwa Waziri na timu yako hiyo hiyo iliyoandika hiyo taarifa, muendelee kufanya uchambuzi taarifa yenyewe na muiwasilishe serikalini ili tuweze kuchukua hatua. Lakini nigusie tu yale machache ambayo yamesemwa hapa. La kwanza ni madeni, ni suala la muda mrefu lipo, nimeshakutana nalo mara nyingi. Tulianza kufanya verification ya madeni ya vyombo vya habari. Kuna madeni yanayolipika yana ushahidi, lakini kuna madeni hayana ushahidi. Na walipokuja kuniona kina Machumu na wenziwe, nadhani Balile alikuwepo, wakasema moja ambalo madeni yetu hayalipwi ni kwamba hayana ushahidi. Nikawauliza kwa nini hayana ushahidi? Alikuwa mtu anachukua tu simu anakupigia, Machumu, hebu nitolee tangazo langu hilo, naleta nitolee. Hatukosani, we nitolee tu. Na yeye anaendelea kutoa lile tangazo, hakuna barua, hakuna invoice, hakuna chochote. Na bado unataka serikali ilipe. Inalipa kuanzia wapi? Haya madeni hayalipiki. Kwa bahati mbaya ni mengi kidogo, sio machache, mengi kidogo. Kwa hiyo tukatafuta option, nikaambia option sasa ni kwamba ngoja tuwasogeze mashirika yetu karibu na waandishi wa habari ili basi mshikwe mkono kwenye hili na lile kupunguza haya machungu. Lakini sasa kwa yale ambayo yamefanywa verification na yanalipika, ni waahidi kwamba tunakwenda kuyalipa, tutayalipa. Lakini jengine, haya madeni, ukijiuliza kwa nini kuna madeni, mimi nadhani hakuna, sijui niseme mwelekeo au mfumo. Tunapofanya kazi zetu kwenye vyombo vya habari hakuna mfumo wa kibiashara. Labda mimi sidhani kama IPP Media ina deni kubwa sana serikalini, sababu ni private na wanakwenda, nadhani wanakwenda kibiashara zaidi. Sasa sisi, mkuu wa chombo ni mwanahabari mwenyewe huyo huyo, kawazidi wenziwe kwa seniority labda na sifa, kwa hiyo amekuwa mkuu wa chombo. Hayuko business minded, yuko uandishi wa habari minded. Na ndio maana akipigiwa simu, tolee hilo na nini, mbio mbio anaharakisha anatoa. Hadai barua, hadai risiti, hadai invoice, hadai chochote, anakwenda tu anatoa. Sasa nadhani sasa vyombo vyetu viendeshwe kibiashara. Vikiendeshwa kibiashara, haya madeni yatakuwa hayapo. Kwa sababu kama TRA anakudai na wewe utamdai kwa uhakika, uliyemtolea matangazo yake utamdai kwa uhakika. Sasa lile takwa la TRA, watu waifanyeje, wasitudai kwanza mpaka tulipwe. TRA hiyo ndo kazi yake. Mkitaka afanye mnavyotaka nyie kwamba mpaka ulipwe miezi 6 ijayo na yeye ndo akudai VAT, hajafanya kazi yake. Atakudai instantly kwa sababu ndio kazi yake. Akiona transaction anadai VAT yake, anadai kodi yake. Sasa nadhani tubadilike na sisi tufanye kazi kibiashara kuliko ile kujuana tu kwamba nifanyie hicho, haya nafanya. Nikiwagomea mara mbili mara tatu hawataleta bila kulipa, watalipa kwanza ndio walete. Lakini jengine hili la uwekezaji kutoka nje ni takwa la sheria, na vile mmelileta tutakwenda kuliangalia kwamba tuongeze kiwango kile cha shareholders za wawekezaji kutoka nje. Na ni kweli kwa sababu vyombo vingi ambavyo vilikuwa na watu wa nje Wamerudi nyuma, na kwa hiyo vile vyombo vimepunguza kufanya kazi. Kwa hiyo tutaliangalia swala la Media Training Fund. Tuisubirini ianze basi kwanza, ianze na tuone inafanya kazi vipi, afu ndio tuibebeshe mizigo mingine. Kama sheria ina provide mfuko huu wa media training utakuwepo, koja tuanze tuutilie fedha, afu tuanze unavyo operate, afu tutaupangia mambo mengine. Maudhui salama na athari zake tumezungumza kwamba tujiangalieni tunachokifanya. Maudhui salama yatatuweka nchi yetu vizuri. Maudhui ya ovyo, mabaya, ya shari yatakuwa ndio ule upanga ambao tunajiwekea wenyewe hapa kwenye shingo. Lakini niseme kama mnavyofahamu, sekta ya habari ni muhimu katika kukuza demokrasia, uwazi na uwajibikaji katika jamii yetu. Kadri nchi yetu inavyokuwa kiuchumi, ni lazima na mifumo ya kuendesha mambo yetu ibadilike. Tunavyokuwa na kila kitu kinatakiwa kubadilika. Namna ya kuishi kistaarabu ni pamoja na kuwa tayari kusikia mawazo kinzani. Hapa simaanishi kashfa, kebehi na matusi. Hapana. Mawazo kinzani tu. Serikali imekuja na hili, kuna mwingine anawaza jingine. Tuko free kusema. Tuko free kusema hapana bwana, sisi tunadhani kuliko hili lililoletwa na serikali lingekuwa hili, ambayo tunafanya vizuri sana, tunasema. Lakini simaanishi tunaposema uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, basi mtu mmoja asomalezi kwao huko asimame tuanze kukashifu mtu, aanze kutukana, kuporomosha matusi, aanze sijui kukebehi mambo tu. Hatumaanishi hivyo. Watanzania hatuko hivyo, hatuko hivyo. Na mimi naamini Mtanzania ambaye amekuwa kwenye maadili ya Kitanzania kusimama na kutoa matusi, unajiuliza mara sita na mara saba, huwezi. Sasa tunaposema uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza una mipaka yake, sio kufanya yale mengine. Sasa kuna wengine hawana moyo wa kubeba mnapowakashifu na kuwarushia matusi, hawana moyo wa kubeba. Ndio pale tunaposema kalamu yako ulichokiandika kinakuwa upanga sasa, kinaleta shida, kinaleta mizozano. Na yeye aliyemwandika vibaya kama hana akili, naye anaandika tena vibaya. Kwa hiyo inakuwa taifa la kuandikana vibaya, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Lakini ukikutana mwenye akili anakutoa akili wewe, anakushusha chini pale, huna maana. Na kwa maana hiyo haoni haja ya kujibu, kwa sababu already wewe huna maana. Sasa akikujibu na yeye hana maana. Au kama wewe umekosa adabu na yeye akikujibu hana adabu, ananyamaza, anaamua kunyamaza. Kwa tunaposema uhuru wa kujieleza, simaanishi hayo mengine ambayo huwa yanatokea katika jamii yetu. Namaanisha majibizano ya hoja kama nilivyosema. Mmoja amekuja na hoja hii, waziri amekuja na hoja hii, una wazo jingine liweke. Hapana bwana, serikali msiende hivi, nendeni hivi. Mkienda hivi tutafika pale, wote pamoja tutafika pale, tutakwenda pamoja. Hayo yanaeleweka na tunayakaribisha sana. Kama nilivyosema, mimi naamini mawazo kinzani, kwa sababu nikikusikia napata kurekebisha kwangu, na nikirekebisha nakaa vizuri. Kesho kutwa nikisimama nipeni kura, huji kunisuta, kwa sababu ulishasema na mimi nimerekebisha, sina kosa. Kwa hiyo huna la kuja kunirekebisha wakati nakuja kuomba ridhaa ya wananchi, lakini sio yale mengine. Sasa wakati tunasubiri kama nilivyosema ripoti ile wizara waichakate na watuletee, niache maagizo haya kwa wizara. Moja, wizara na taasisi za umma zote zinazodaiwa na vyombo vya habari ndani ya serikali yangu zihakiki madeni ya vyombo hivyo na kuhakikisha zinakubaliana na taratibu au wanakubaliana wao na vyombo vya habari utaratibu wa kulipana.
Na jambo hili lifanyike si zaidi ya Disemba 24. Tukivuka 25, madeni mengi ya vyombo vya habari yanayolipika yawe yamelipwa. Mimi nitasimamia ndani ya serikali yangu, na nyinyi hakikisheni madeni yenu yamekaa vizuri. Nitawasukuma Wizara ya Fedha ambao wamekusanya madeni yote ya serikali wafanye uhakika wa madeni ya vyombo vya habari na yale yanayolipika tuweze kuyalipa. Lakini la pili, vyombo vyote vya habari vitoe kipaumbele basi mtakavyokuwa mnalipwa, na nyinyi lipeni wafanyakazi. Lipeni wafanyakazi, wanakaa kipindi hamlipi. Mimi nina mfano kabisa, kakangu mwenyewe alikuwa kwenye chombo kimoja cha habari anafanya kazi, kodi ya nyumba nilipe mimi, matumizi yake nilipe mimi, usafiri wake nimpe mimi. Nikastahamili miezi 6, 7, 8. Kaambia wewe hupewi mshahara, unaharibu fedha. Akaniambia hatujalipwa kabisa kabisa kabisa. Katafuta wenziwe nikawauliza, hivi mnalipwa mshahara hamlipwi? Akasema hatulipwi. Suluhu kasema kweli hatulipwi. Nikamwambia sikiliza wewe, hebu toka huko njoo huko. Nikamrudisha nyumbani, nikamtafutia cha kwake, nikampa, weka hapa sasa angalia. Kwa hiyo hamlipi wale wenye vyombo vya habari, lipeni jinsi mtakavyolipwa, na nyinyi lipeni wafanyakazi wenu. Lakini lile la mikataba, unajua unasema mfinyanzi hulia magaeni. Waandishi nyinyi ndio mahodari wa kuandika mashirika yasiyotoa mikataba, mashirika yanayochelewa kulipa mshahara, sijui taasisi zinazochelewa kufanyaje. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa na mikopo ya nje imemachua mwezi huo huo, certificate za miradi mikubwa ya ndani zimeletwa mwezi huo huo, mambo mengine gani sijui mwezi huo huo, fedha ya mfadhili hakuna. Ikabidi nitumie makusanyo yangu ndani kuweka sawa madeni kwanza, kusevu jina la nchi, miradi mikubwa isisimame, sijui na lile jingine gani nikalilipa, nikabakiwa na fedha chache. Fedha chache nikasema kwanza nipeleke mishahara ya vyombo vya ulinzi na usalama wasije wakanigeuka. Kwa hiyo nikalipa vyombo vya ulinzi na usalama, nikaendelea kukusanya, nikachelewa mishahara ya serikali kwa siku hii. Magazeti yote yaliandika yote, mshahara wachelewa, mshahara wachelewa. Ingekuwa zama zile isingetokea, mshahara wachelewa, siku hii na mwezi mmoja. Sasa niliposikia leo hapa kwamba hamlipwi, hamna mikataba na mmenyamaza kimya, hamsemi, nikasema kweli mfinyanzi anakula kwenye magae. Yeye ni mfinyanzi, anafinyanga vyungu, anauza mwenyewe, anakula kwenye magae. Poleni ndugu zangu. Nadhani mngeamua kusema mabosi wangeshtuka, wangekulipeni. Lakini mmebana kimya. Ndio ile wanasema nini? Ya kwao du, ya wenzao midomo juu. Ndio haya sasa. Kumbe hamlipwi, hamna mikataba. Haya, si tutawasaidia. Jengine, Mheshimiwa Waziri, wizara yako iendelee kuhamasisha ubunifu na teknolojia katika sekta ya habari, kwa sababu enzi tulizonazo hizi hatuwezi kurudi nyuma. Lazima tuendelee na ubunifu na matumizi ya teknolojia. Nilikuwa nasikiliza hapa malalamiko ya VAT kwamba mbali ya yale waliosema kwamba tusidaiwe, lakini nakumbuka nishapokea malalamiko ya VAT kuhusu makaratasi ya magazeti yapunguzwe VAT, sijui yasitolewe VAT, magazeti hayauziki. Magazeti hayauziki kwa sababu wasomaji wamepungua. Tuna magazeti mangapi nchini? Magazeti, vijarida, sijui nini tele waandishi. Lakini sasa hivi tunasoma kwenye mtandao.
Mimi asubuhi nikiamka nishajaziwa magazeti yote ya Tanzania, ya Kenya, ya Uganda na yapitia moja kwa moja moja. Sitakwenda tena kununua gazeti. Sijui kama ofisi yangu inanunua magazeti siku hizi. Maana tukiamka tu wale waandishi wangu wameshajazia magazeti yote kwenye simu. Sasa wasomaji magazeti ya hivi ya makaratasi ya enzi zetu yale wamepungua mno. Kwa biashara ya magazeti nayo, hebu kaeni mtathimini na hilo nalo. Je, muendelee na biashara ya magazeti au mfanyeje? Lakini jengine ni kwamba ile malighafi, makaratasi yale yanatoka kule kwenye vita, ambao sasa hivi hawashughulikii kupeleka makaratasi ya magazeti, wanajishughulikia na mambo yao. Makaratasi mengi yale tunachapisha magazeti nadhani yanatoka Ukraine, ambao sasa hivi wana mambo mengine makubwa zaidi kuliko kusafirisha makaratasi ya magazeti. Hebu jiangalieni tena wale wa biashara ya magazeti, turekebishe kitu gani au tuende vipi ili biashara iendelee kusimama. Lakini jengine niseme tu kwamba mtambue kwamba taarifa sahihi za nchi yetu hii za serikali zinawafikia wananchi. Leo nimefurahi kwamba kumetolewa tuzo hapa na kuna halmashauri zimeshinda kwenye hizo tuzo. Hizi ni halmashauri ambazo wana redio zao za jamii kule na pengine wanapeleka taarifa kule. Taarifa ile ya redio za jamii ikirudia ikirudia, wananchi wanapata kujua. Lakini nimesikia hapa waandishi wa habari za vijijini, nikaa nanong'ona na waziri, namuuliza waandishi wa habari za vijijini, akanambia mwenyekiti wake Mevin Maena. Nikasema Mevin kaenda kijijini lini? Na ukute hata wenziwe wote wako Dar es Salaam, lakini wanajiita waandishi wa habari za vijijini. Nikimwambia nitajie Tanzania na local radio ngapi, hazijui. Kumbe na kwetu Makunduchi ipo, lakini sidhani Mevin kama unaijua. Kwa hiyo muwe kweli waandishi wa habari za vijijini. Utakuta taarifa za vijijini zinarushwa zaidi kwenye TBC, UTV, ITV, zile za kitaifa. Lakini kule kwenye local radio zao hakuna. Haziko na wananchi hawazisikii. Lakini kama wanazisikia kwamba leo kamati ya nini sijui siasa ya wilaya hiyo ya Muleba wametembelea miradi 1, 2, 3, 4, 5, wamekuta kasoro hii, lakini wamesifia serikali kwa kufanya kazi nzuri ya kujenga shule ngapi na ngapi na ngapi, wananchi wangekuwa wanasikia kule. Lakini tukishakupeleka TBC, ITV, UTV imetosha. Kwa hiyo kwa zile halmashauri wanaofanya hivyo na wametunzwa leo hapa, muendelee kufanya hivyo, na zile ambazo bado hazijafanya, this is the way to go. Watu wetu wapate taarifa kule, sababu mkizimwaga Dar es Salaam, who is interested na shule iliyojengwa huko kama Chumu, shule imejengwa huko Mtende kwetu huko Makunduchi. Huku Dar es Salaam no one is interested, kwenye miji hakuna. Lakini wenyewe wakisikia kule, bwana tumejengewa bwana kituo cha afya kipya kipo bwana, na watafanya safari kama wa Dar es Salaam walivyofanya safari ya makusudi kwenda kupanda treni mpaka Morogoro, na wale kule watafanya safari ya makusudi wakaone hicho walichoambiwa kimejengwa kipo. Kwa hiyo sambazeni hizi taarifa, sambazeni taarifa, mwatendee haki wananchi, lakini pia mtendee haki dhamana zenu mlizopewa. Hii ndio kazi yenu, ndio kazi yenyewe. Ukifanya vengine hujafanya bado kazi yako vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tendeni haki, nendeni kafanyeni hayo. Dar es Salaam wamekuwa wa kwanza. Why not? Vyombo vyote viko Dar. TV, magazeti, vote viko Dar. Ataacha kuwa wa kwanza kweli? Lazima itakuwa wa kwanza. Sana nadhani pia assessment criteria hebu zibadilisheni. Kwa sababu huwezi kumfananisha Dar es Salaam na Kigoma kwa mfano.
Huwezi kumfananisha au kamweka kwenye level sawa ya kupima Dar es Salaam na Kigoma, hapana. Hebu fanyeni categories, miji iwe assessed kwake, na hiyo mikoa huko remote iwe assessed kwake, ya katikati iwe assessed kwake, ndio washindi watakavyopata. Lakini mkiwaweka wote kapu moja, Dar es Salaam is always mshindi, kwa sababu ana privilege zote zote. Lakini la pili nipendekeze pia, hebu sekta na zenyewe zishiriki. Leo nimesikia maji wameshiriki vizuri kufanya assessment ya watu wao wanaotoa taarifa zao za. Hebu kilimo na yenyewe iseme, viwanda na biashara iseme, wizara ya elimu iseme, mwandishi gani mzuri anatoa taarifa zao vizuri, na hivyo wapeni nafasi sekta na zenyewe ziseme, kwa sababu kuna sekta leo hapa hazikutajwa kabisa, hatujui taarifa zao zinatoka hazitoki. Mimi ukiniuliza kilimo, namjua kijana mmoja yule anatangaza BBT, kila nikifungua kipindi cha kilimo namkuta yeye. Leo tuko sijui shamba la nani, huyu kafaidika na BBT, lakini hajatajwa leo hapa, hajatajwa na anatoa taarifa vizuri tu. Kwa nadhani na sekta nazo zipeni fursa wachague mwandishi gani anatoa taarifa zao vizuri. Jengine nalotaka kuachia, kama nilivyosema, redio jamii na zenyewe zishughulikieni ili taarifa ziende huko, lakini pia toeni ushauri kwa viongozi, na hii nadhani nazungumza na maafisa habari sasa, wale wa wizara na mashirika na nani, mnahusika na haya yote ambayo nayazungumza, lakini pia toweni ushauri kwa viongozi na maafisa wengine serikalini kuhusu mbinu bora za mawasiliano na njia za kuboresha ufanisi wa utoaji wa taarifa kwa umma. Na kuna pointi moja muhimu sana, sijui imenipita wapi, kwa wale waandishi wa mashirika na mawizara. La muhimu zaidi kwenu ni kuzielewa vizuri sera na vipaumbele vya serikali, halafu mkauanisha ndani ya kazi yenu, sababu nadhani kuna baadhi yenu hata kwenye sekta yake mwenyewe muulize vipaumbele vya sekta yake havijui. Sasa kama hujui vipaumbele vya sekta yako utafanya kazi vipi? Unangojea tu waziri atoke umfuate nyuma na kamera yako na kinotebook chako unakwenda kuandika? Huo ndio uandishi wa habari? Hapana. Ijue sekta yako kisera, vipaumbele vyake, alafu andika. Fanya nini ule uchambuzi, utekelezaji umekwama wapi, changamoto ni zipi? Sio vibaya kuweka changamoto. Kama wizara yako imeshindwa kutekeleza, sema changamoto ni hizi. Kwa hiyo nataka muwe active zaidi katika kufanya kazi yenu kuliko ilivyo sasa. Lakini jengine, hii ni changamoto na iacha kwenu na kuachieni kazi ya kufanya. Mtuletee mapendekezo ya kuundwa kwa mkakati wa mawasiliano nchini, National Communication Strategy. Do we have it? Kama hatuna, tunafanyaje? Kama ipo, inatumika? Iko active kiasi gani? Inatumiwa kiasi gani? Mheshimiwa Waziri, kama utaunda timu nyingine ya hii, Bwana Tido aiongoze hiyo National Communication Strategy. Very important, tukaiangalie. Ndugu zangu, nikihitimisha, nirejee tena wito wangu kuhusu umuhimu wa uwajibikaji katika uandishi wa habari. Kama tunavyofahamu, mwaka huu tunaanza na chaguzi za serikali za mitaa. Kalamu zenu zitakwenda kufanya kazi kubwa huko. Sasa kafanyeni kazi itakayojenga na sio kazi itakayobomoa. Unajua, katika nchi zetu zinazoendelea hapa, kipindi cha uchaguzi ndio kipindi cha kujenga hofu za watu. Lakini kumbe tukifanya kazi yetu vizuri, tukiandika vizuri, Ni kipindi cha kuwaelekeza watu, kipindi cha kuwaelekeza watu na kuwapa taarifa za vyama vyao. Chama gani kinafanya vizuri wapi, chama gani hakifanyi vizuri wapi, ili wajitutumue na wenyewe wakafanye vizuri. Chama gani kiko spidi, chama gani kiko nyuma, ili wajitahidi waende. Hivyo mnaruhusiwa kutuchambua vyama vya siasa, kutuandika, na wenzenu ndio wanavyofanya, lakini hatuendi kwenye extent ya kuvigonganisha vyama na kuleta vurugu ndani ya nchi. Wenzenu hawafanyi hivyo. Sasa nyinyi msitumike kufanya hivyo, nanyi mkajaa tele. Kwa maneno mengine, msitoboe dau tunalosafiria. Ndani ya hilo dau tuko wote. Ukitoboa, yakiingia maji tukizama, tunazama wote. Lakini pia labda niseme, msiingie kwenye mtego wa kurarua nyuzi zinazounganisha kitambaa cha taifa letu. Si mnakijua kitambaa cha taifa letu? Sasa msiende kuzifumua zile nyuzi. Kile kitambaa kinatakiwa kiwe strong, kiendelee kupepea whatever changamoto tulizonazo ndani. Msiende kukifumua. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, nyinyi ni watu muhimu sana kwa usalama na utulivu wa taifa letu. Lakini jengine ni la stara tu. Najua mara nyingi tukimwomba Mungu, naambia Mungu nijalie uzima, afya na nguvu, nihifadhi na nipe stara. Sasa wewe kama binadamu mmoja unataka stara, lakini nchi yetu hatuistiri. Aibu ya nchi yetu, ndugu zangu, nyinyi ndio mtakapokaa kuzichonga zile nini is therefore however, mkazipangilia vizuri kisha mkarusha nje huko, mnaifungua, mnaifunua. Sasa ile chukulia kama ni wewe lile jambo la kwako, umesimama unajivua nguo, unajisikiaje? Unavua nguo nchi yako. Wenzenu hawavui, wanalinda ya kwao. Kuna majambo yanatokea huko hamyasikii popote kwenye vyombo vikubwa vile, husikii. Lakini sisi unapewa kiji connection, basi unaanza kujifungua, kuna hili kuna lile, unasaura maneno mengine, sio? Utafikiri unacheza singeli. Wale wacheza singeli si ndio wanasaura lakini wenye akili tukiwa sasa, sasa anafanyaje yule? Ukimwona vile unaanza kukasirika, si ndio? Sasa anafanyaje vile? Lakini yeye ndo raha yake. Sasa kama nanyi raha yenu ni huko kujisaura nchi yenu, mkaifungua, mkaiacha utupu, mkaiuza huko ulimwenguni. Nadhani hatuendi vizuri hivyo, na sio vizuri kabisa. Mtanzania anatakiwa kuisitiri nchi yake. Hata kama kuna mabaya unayasema lightly, kushitua uongozi uliopo kwamba tunajua kuna haya, lakini huendi juu ya hapo. Kuna makubwa huko yanatokea hatuyasikii, mpaka uwe na channel nyingine ndio unayasikia. Sasa sisi kazi yetu kujifunua tu vipepeo, unatua hapa pe, ukitua pale pe. Inasikitisha, hayachekeshi. Sasa msiingie kwenye mtego huo wa kuharibu nchi yenu, ndugu zangu. Tumieni kalamu zenu kwa weledi na kuelimisha umma kuhusu haki na wajibu wao kwa nchi yao. Katika kipindi hiki tunapokabiliana na chaguzi zetu, waelimisheni wapiga kura haki na wajibu wao, umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi, kuripoti vitendo vya rushwa vinatokea kwenye uchaguzi huko, kuna mambo kibao. Mkiyaona semeni, semeni kwamba jamani, yeye kwenye uchaguzi huko kuna hili, na mmefanya huko nyuma. Mimi nakumbuka ndani ya chama chetu mliexpose sijui nani wa vijana kakaa na ligari chini ya mti, wajumbe wanakwenda mmoja mmoja anapewa, mkachukua picha vizuri mkarusha, mkasema hayo mambo jamani, yale fanyeni, yana expose vitendo vichafu vinavyofanyika, lakini sio kulirarua taifa. Sasa niendelee kuhakikishia baada ya kusema hayo ambayo nimesema kwamba Niwaombe sana, twendeni tukadumishe utulivu na amani ndani ya nchi yetu. Na pia niendelee kuhakikishia kuwa vyombo vya habari, au nirudie tena, si mshindani wa serikali, ni partner wa serikali. Tunafanya kazi pamoja ili kujenga taifa imara la Tanzania lenye uwajibikaji, kuzingatia haki na taifa la wachapakazi. Kama tutawapa taarifa vizuri, Watanzania watachapa kazi. Sasa baada ya kusema hayo, nitamke kwamba